Kama unapotazama video hii una imani yako juu ya dini fulani, na imani hiyo haikugharimu, haikuumizi, inakupa amani na haikupi aibu, basi kaa kwa kutulia na uishikilie, maana humu duniani kuna imani zingine hupaswi hata kuchungulia, yaani pasua kichwa. Huko India kuna watu wanajulikana kama dini ya Aghori. Hawa ni sehemu ya mtazamo wa Uhindu. Hawa wanaamini kuwa kutumia vitu vichafu, kula vitu vyenye muonekano mbaya na kutembea mahala pachafu ni sehemu ya kugeuzwa kuwa msafi kiroho. So ili dunia hii itakaswe, inabidi watu kujichafua sana. Watu hao muda mwingine wanalazimika kwenda kukaa makaburini na kula vyakula vya kichafu huko katika mazingira machafu. Na hapa nadhani ushaelewa kwa nini vyakula vya street vya India vinakuwaga vile. Mwaka 1974 jamaa mmoja mlala hoi aliibuka na maono, na maono hayo alidai ameyatoa kwa Mungu. Jamaa alijulikana kwa jina la Claude Vorilhon au maarufu kama Rael. Alianzisha dini iliyoitwa Raelism. Dini hii ilidai kuwa binadamu tumeumbwa na wanadamu wengine ambao wanadamu hao ni aliens walioko kwenye sayari nyingine tofauti na hii, na tuliumbwa kama mradi wa kisayansi na majaribio tu. Yaani sisi ni sawa na panya wa maabara. Imani hii ilidai kwamba hao aliens au hao mijusi walio kwenye sayari nyingine walichanganya madawa huko juu, alafu wakatutupa hapa duniani ili waone wamefanikiwa au la kutuunda. Alafu kuna imani ya Zoroastrianism. Hawa wanaamini moto ni ishara ya kujitakasa na hekima. So kuna moto ambao inadaiwa hujawahi kuzima, haujawahi kuzima mamia ya miaka, na kila siku wanapambana ubaki unawaka, na wamepangiana zamu kwa zamu. Kama bado hujashangaa, basi kutana na hawa jamaa wa dini inayoitwa Cargo Cults. Hawa jamaa wanaamini kuwa ndege, magari na vitu vya kisasa vya kiteknolojia havitoki kiwandani, havitokei China, bali kuna sehemu Mungu anavidondosha, alafu ndo watu wanaenda kuvichukua. Jamaa hawa wamejikita visiwani ili wachote akili za watu wasioweza kuafford kununua tiketi ya kwenda bara kujionea ukweli. Unaambiwa muda wa sala zao kwenye mahekalu yao, watu muda mwingine wanatoa sauti za ndege au kuruka kama ndege, wakiamini ndege itashushwa na Mungu wao. So kama unataka Ferrari ni mlio wako tu, au smartphone, lia tu kama iPhone, kisha itashushwa kwa upako wa Mwenyezi Mungu. Baba lao ni dini inaitwa Pastafarianism. Hawa sio Rastafarian, ila ni Pastafarianism. Hawa ni dini inayoamini kuwa Mungu wao ni Mungu wa tambi, yaani ameundwa kwa tambi na nyama nzuri iliyopikwa vyema, duara iliyoko mawinguni. Jamaa hawa wanadai wana ushahidi wa kisayansi na ushahidi wa kawaida kuwa Mungu wao, ambao wanadai ndio Mungu wa wote wenye mwili, kuwa ni tambi na nyama choma. Muda mwingine ukiingia ibadani unavaa kofia ya wapishi juu kichwani kama sehemu ya kumtukuza Mungu wao. Hivi wewe mwanadamu ulioko hapo na akili zako timamu, unakaa chini unaamini kwamba Mungu wako wewe ni tambi na nyama choma? Hivi kweli kabisa? Alafu utaamini kwa wanaume wenye familia zao ambao wanaamini na ni wafuasi wa dini hii. Lengo si kukashifu imani zao au imani ya watu fulani au kupuuza utashi wao. Kila imani inafaa kuheshimiwa, ila da, hawa jamaa wa tambi wamezidi. By the way, leo nimetaka uenjoy kidogo, sio kila siku kuelezea mambo ya kutisha na siri zilizojificha. Nenda pale YouTube, andika Windful DG, kisha bonyeza alama ya subscribe kwa vitu vingi zaidi. Bye bye.